Bwana asifiwe. Makofi tulikuwa napigia Mungu, kwa hivyo tupige makofi zote. Nimeona hatujapiga zote. Asante. Tunaweza tukaketi. Mungu awabariki kwa kufika na kuwepo katika nyumba la Bwana. Geukia mtu mwambie tunavuka. Tunavuka ng'ambo ile ingine. The book of Luke chapter 8. The book of Luke chapter 8 verse 22. Mistari michache tusome. Inasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka ama wakashangaa, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anawaamuru pepo na maji, navyo vyamtii? Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, ila makaburini. Baba, ni asante kwa sababu ya neno hili. Yesu, ninaomba ukahudumie maisha ya mtu anayenitazama, anayenisikiliza, walio karibu na walio mbali. Na nena, hii ni siku ambapo tutashinda kila changamoto zinazoinuka tunapoanza kuvuka. Na nena ya kwamba hii itakuwa ni siku ambapo kuna mtu atakayefanya maamuzi na ainuke na aanze kuvuka aende ng'ambo ya pili kwa utukufu wa jina lako. Asanti, maana utatunenea na uwepo wako ni pamoja nasi. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Yesu siku moja akawageukia wanafunzi wake na akawaambia, tuvuke ng'ambo ile ingine. Watoke mji waliokuwepo waende mji tofauti. Ukiangalia historia ya maandishi hapo nyuma, ni kwamba Yesu alikutana na vituko, upinzani, mambo yaliyokuwa mazito hapo nyuma. Na huenda ndiyo sababu aliamua apeleke injili ng'ambo ile ingine, na akaambia wanafunzi tuvuke. Na inapoanza niseme hivi ya kwamba kuna mtu ambaye itabidi avuke leo, afanye maamuzi ya kuvuka. Kuvuka ni kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kuvuka, to cross over, ni kutoka upande moja uende the other side. Utoke mahali ulipokuwepo uende the other side. Hiyo ndiyo kuvuka. Kuvuka ni kutoka kiwango cha chini hadi kiwango cha juu. Ni utoke kiwango ambacho ulikuwa chini na uamue nitavuka ili niende upande mwingine, maana nimekata kauli niende kiwango cha juu. Na kwa hivyo kuvuka ni kutoka kiwango cha chini na mtu anaamua nitaenda kiwango kingine kilicho juu. Kutoka mwaka hadi mwingine, watu wanasema tunavuka mwaka. Na kwa hivyo unapoacha mwaka wa zamani na kuingia mwaka mwingine, unavuka. Tulipokuwa tukivuka 2019, hatukujua kama mambo yatakuwa hivyo 2020. Lakini Yesu alijua kila kitu.
Nao wanafunzi wa Yesu waliposikia Yesu akiwaambia let's cross over, na wakaanza kuvuka, wakiwa katikati ya bahari, kukainuka tufani, strong, strong winds, mawimbi yenye nguvu yaliyotaka ku overturn chombo walichokuwa wakiwa ndani yake. Tufani ikainuka na chombo chao kikaanza kuzama, kama vile imekuwa maishani mwa wengi. Tunakutana na tufani za kila aina. Tumekutana na tufani mwaka wa 2020 na miaka ambayo imepita. Kile ambacho unapitia kama ndugu, kama dada, kama mme, kama mke, kama kijana, kama mfanyabiashara, kama mteule, katika afya yako na katika viwango vyote, nataka nikuambie hautazama. Hata kama unasikia ni kama utaachilia, hata kama unasikia ni kama uzito umejaa, hata kama unasikia chombo ni kama kina sink, ni kama kinaingia, nataka nikuambie hautazama. Haijalishi uzito uliopo, haijalishi hatari iliyopo, haijalishi hali jinsi ilivyo, hata kama umegongwa pande zote, umefinyiliwa pande zote, umegongwa, umekandamizwa pande zote, umetupwa pande zote, na unasikia kuinua mikono na useme nimesurrender, nataka nikuambie don't surrender. Hautazama. Ndoa yako haitazama, maisha yako haitazama, uchumi wako hautazama, biashara yako haitazama, kazi yako haitazama. Nasimama katika madhabahu hii nikuambie hautazama. Haijalishi kiwango cha maji ambao kimeingia ndani yake, haijalishi jinsi umefanya kazi. Ukitoa maji yaliyo ndani ya chombo, unatoa inaongezeka, unatoa inaongezeka. Na kuambia give, usipukufe moyo, jipe nguvu, jipe moyo katika Bwana, hautakufa na hautazama. Wanafunzi walipokuwa wametoa maji ndani ya chombo, maana kinazama na wamechoka, wakaenda mahali Yesu alipo, wakamwambia, Bwana mkubwa, our master, hauoni ni kitu cha dhamana ya kwamba tunaangamia? Wakamuita Yesu aje ainuke awakomboe. Ndio ningependa kusema ile makosa kubwa utafanya ni kutokuomba. Haijalishi umefinyika kiwango gani, umeshuka moyo kiwango gani, haijalishi mambo yameinuka kiwango gani katika maisha yako, katika afya yako, katika jamii yako, katika kazi ya mikono yako, makosa na mtego ambao unaweza ukaingia adui akafurahia ni kushindwa kuomba. Na maandiko yanasema Yesu alikuwa amelala wakati kila kitu ni kama kina sink, wakati ambapo kila kitu ni kama kinazama na uzito umezidi na ni kinazama, inakuwaga ni kama Mungu hasikii maombi, ni kama Mungu hakujali, ni kama Mungu hashughuliki. Mambo yanayogonga familia yako, maisha yako, huduma yako, afya yako, ni kama wakati huo ni kama Mungu hasikii. Maana maandiko yanasema kwamba Yesu alikuwa amelala. Wakati huu upepo ukigonga kila chombo kinainuliwa hivi, kinainuliwa the other side. Bado Yesu amelala. Wanafunzi wametoa jasho, wakitoa maji wanasikia chombo kinataka kuzama. Maana walimwambia Yesu, tuko katika hatari Yesu. Ni nani ambaye asiyosikia kwamba tuko katika hatari? Na ni kama mbingu imenyamaza, ni kama mbingu haihusiki, ni kama mbingu haijali, ni kama aliyekuokoa na aliyekuumba yeye ni kama ameenda safari. Nataka nikuambie, just wakati huu inua sauti yako umwambie Yesu, Mwisho ni kama ninazama. Baada ya Yesu kutuliza kila msukosuko, kila dhoruba na tufani zilizokuwa zimeinuka, maana alifanya kukemea. Baada ya bahari kuwa shwari na kila kitu kikakoma, Yesu akawaita akawauliza, imani yenu iko wapi? Ni kama anawaambia, kile nimefanya singepaswa kufanya. Nimekuwa na nyinyi siku zote, nyinyi ndio mngeinua imani yenu. Kile ambacho mumepitia, hamungeniita kiwango hicho. Mulipaswa kuinua imani yenu na mkatulize kile ambacho kilikuwa kimeinuka. Yesu anawauliza, where is your faith? Maana mambo haya yote ni imani, inataka imani. Hayo maroho ambayo yameinuka kama dhoruba yanagonga maisha yetu, yanagonga familia zetu, yanagonga hali zetu, yanagonga uchumi wetu. Tunahitaji tujue kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, na ako ndani yetu. Na tuinuke kwa mamlaka na tukemee, tuambie kila dhoruba katika nyumba yangu, katika jina la Yesu naamurisha kila mashetani yaliyokoroga nyumba yangu, toka nje katika jina la Yesu. Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba imani yenu imekuwa wapi? Kila tufani katika maishani, kila tufani katika familia, kila tufani katika maeneo ya kazi, kila tufani katika kiuchumi, kila tufani katika maeneo yetu yote, ni kwamba katika jina la Yesu tunaikemea na tunaiamurisha ikatulie, twaiamurisha ikakome, twaiamurisha ikatulie katika jina la Yesu Kristo. Finally, walipo cross over, verse 27. Verse 27 nasema, naye aliposhuka pwani akakutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Baada ya kucross over, wakakutana na mtu Aman, kama vile wewe ni mtu. Akakutana na mtu ambaye alikuwa amepangawa, na Yesu akamkomboa kutokana na kupangawa. Na hisi ya kwamba tuna crossover, huduma yangu ina crossover, na ninapo crossover, jiandae kila siku ni kwamba watu watafunguliwa kutoka kwa mashetani. Maana watu wamefungwa ni mapepo. Unaona watu wamevaa masuti, wamevaa maguo mazuri, wanajiita wapendwa, wanajiita wenye haki. Jiandae, maana tunapo crossover, huduma yangu I'm about to cross over, mashetani yataachilia miili za watu, wazee wataachiliwa, wamama wataachiliwa. Jiandae, maana kazi Yesu aliyekuja kufanya ni kuokoa watu kutokana na mashetani. Na hiyo ndiyo kazi nimeitiwa, hiyo ndiyo kazi umeitiwa, hiyo ndiyo kazi nimeitiwa. Kila mashetani waliokamata mwanadamu, waliokamata watu wa Mungu, lazima wakawaachilie, lazima wakawaachilie katika jina la Yesu. Jiandae for a mighty deliverances. Jambo la pili, huyu mtu alikuwa naked. Yule mtu aliyekuwa ako uchi, alipofunguliwa alivalishwa nguo. Aibu iliondoka. Tunapo crossover, aibu ya maisha yetu, aibu ya familia zetu, aibu ya huduma zetu, aibu ya maisha yetu, aibu hiyo itaondoka na tutavalishwa mavazi. Hatutakuwepo na aibu tena katika jina la Yesu. Tunapo cross over, na haijalishi kile ambao kinatokea, kile ambacho kiko the other side Hakiwezi kikalinganishwa na kile ambacho tunapitia saa hizi. Maana tunapo cross over, aibu yetu itatuondokea katika maisha yetu, katika familia zetu, katika huduma zetu. Tunapo cross over, hakutakuwepo na aibu tena. Yesu alitolewa mavazi yake akaona aibu ili tusione aibu tena. Jambo la tatu, alipo cross over walimkuta huyu mtu ambaye hakuwa anakaa nyumbani. Kumaanisha baada ya Yesu ku cross over na kumfungua, kumvalisha mavazi, yule mtu ambaye hakuwa anakaa nyumbani alirejea nyumbani. Natangaza kila conflict, kila issues katika familia zetu, tunapo cross over familia zetu zitashughulikiwa. Familia yako na familia yangu itashughulikiwa katika jina la Yesu. Makosa ambayo tunaweza kufanya ni tukatalie the other side. We have to cross over. Maana kila issue katika nyumba zetu itashughulikiwa. Huyu mtu alirejea kwa nyumba yake. Hata Yesu alimwambia, rudi kwa watu wa nyumbani kwenu, usinifuate. Maana alijua alikuwa na mke, alikuwa na watoto na walitaka service zake. Alimwambia rudi kwa nyumba yako. Tunaporuka, tunapovuka the other side, issues katika familia zetu, kila issue hata kama ina mizizi kiwango gani, tutaing'oa pamoja na mizizi yake. Tutaing'oa, tutabadilisha meza zote ziwe upside down. Jambo la nne la kumalizia, Maandiko yanasema kwamba huyu mtu aliishi makaburini, kumaanisha baada ya kuondolewa mashetani aliyokuwa ndani yake, akaondolewa aibu yake, akarejeshwa kwa nyumba yake, hakuwa na nafasi ama makaburi yalikosa nafasi. Kila roho ya kifo katika nyumba zetu, tunapo cross over, kila roho ya kifo, haijalishi letwe ni mababu zetu, kila roho ya mauti na premature death, kila roho ya makaburi katika nyumba zetu na familia zetu, kila maroho ya makaburi ya kiroho, makaburi ya kifamilia, ni kwamba tunapovuka the other side, hiyo roho inaisha nguvu, haitakuwa na uwezo juu yetu katika jina la Yesu. Kila roho ya kifo iliyokamata maisha ya mtu aliye mahali hapa na umetamani kujiua, navunja roho ya kifo, navunja roho ya mauti. Kila aliye katika makaburi na atoke nje katika jina la Yesu. Season ya kukaa kwa makaburi imeisha. Season ya kukaa kwa waliokufa imeisha. Season ya kukaa na wafu imeisha katika jina la Yesu. Tunatoka kwa makaburi na katika roho za waliokufa. Alipoondoka makaburini, inamaanisha kwamba alipata matumaini mapya. Na wewe nataka nikwambie usikufe moyo. There is hope. There is hope. Kuna matumaini mengine. There is hope. Haijalishi hali inakaa namna gani, haijalishi leo mambo yako aje, haijalishi umevaa nini, haijalishi uliamkaje, ulilalaje, haijalishi upungufu uliopo, haijalishi status zako za kiroho. Nataka nikuambia there is hope, there is hope, there is hope. Utaishi tena, utaishi tena na uishi. Ishi. Ndoa yako iishi, familia yako iishi, watoto wako waishi, uchumi wako na uishi, uishi kiroho, uishi kihuduma katika jina la Yesu Kristo. Tusimameni zote mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, naomba neno hili likamtoe mtu kutoka mahali alipo na aanze kucross over. Kama kuna mtu ambaye hajaanza kucross over, maana ni wewe uliamurisha kwamba wa cross over. Naomba sauti yako ikafikie yeyote ambaye hajaanza safari ya wokovu, ambaye hajaanza safari ya imani. Bwana Yesu, naomba udhihirishe hatari iliyopo ya kukaa the other side, mahali ambapo ulitesewa, mahali ambapo ulikataliwa, watu walikudhihaki na ukaambia wanafunzi imefika wakati tuweze kuvuka the other side. Bwana wa majeshi, ukawezeshe mtu wako na watu wako waweze kufanya maamuzi wa crossover katika jina la Yesu. Na yeyote Aliyefanya maamuzi ya kuvuka, na ni kwamba ameanza safari ya kuvuka kiimani, ameanza safari ya kuvuka kihuduma, ameanza safari ya kuvuka katika ndoa, ameanza safari ya kuvuka katika kiuchumi, lakini katikati dhoruba zimeinuka, tufani zimeinuka. Oh, katika jina la Yesu naamurisha kila tufani ikatulie. Ewe tufani, be still, be calm, be calm, be calm. I rebuke every storm. I rebuke every storm. Be calm, be calm, be still katika jina la Yesu. Kila storm katika maisha, katika familia, katika vijana, wamama, wazee, kila storm katika maeneo ya kazi, katika biashara, I command to be calm, be still katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I command every storm katika relationship, katika marriage, katika economy, katika huduma, be still katika jina la Yesu. Tunasema ni asante, wewe ni jana, leo na hata milele. Neno lako ni uzima na uhai. We receive life and the spirit in your word. Na kwa hivyo Bwana, nanena uzima na uhai katika neno hili ambaye Bwana umetunenea. Let there be life and the spirit in our lives, in our spirits, katika jina la Yesu Kristo. Kadiri ya ujumbe ambao umepokea, Yesu anakuita uvuke, utoke mahali ambapo upo, utoke katika dhambi na uingie katika uzima pamoja na yeye. Hautashinda katika ulimwengu huu kama hauna Yesu. Na kwa sababu anakuita, anakuambia tuvuke the other side, ni vizuri ufanye maamuzi ya kuokoka na kutubu dhambi zako. Na ningependa ya kwamba nikuombee, unayetamani kuokoka, nikuombee ili uvuke, utoke katika ulimwengu wa dhambi. Dhambi inatesa, dhambi inaumiza, dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Na kwa hivyo ningependa niombe pamoja na wewe unayetaka kuokoka. Rudia maombi haya tunapofunga macho yetu na kuomba, na Bwana atakuokoa na atakuvukisha utoke katika hukumu uingie katika uzima wa milele, utoke katika laana uingie kwa baraka, na ni kwamba hautajuta ukiwa na Yesu. Rudia maombi haya nyuma yangu na Bwana atakuokoa. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba ukaniokoe, nisamehe dhambi na makosa. Yesu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka leo wewe ni Bwana na Mwokozi, nitakufuata. Kubali nikuombee. Baba, ni asante kwa sababu ya huyu ambaye amekubali kutubu dhambi zake. Yesu, ninaomba kwa majina yake muandike katika kitabu cha uzima, mvute kutoka kitabu cha mauti, na kutoka leo ukawe Bwana na Mwokozi wa maishani mwake, na Bwana ukatawale maisha yake. Na vunja laana zote, minyororo ya kila aina inayofunga maisha yake, na neno ya kwamba amehama na ameondoka katika tabia na maisha ya ulimwengu wa dhambi ili akaishi kwa sababu ya Kristo. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Pia kabla nitamatishe, ningependa ya kwamba niombee yote aliye mgonjwa na yote aliye na mahitaji mbalimbali, yawe ni mahitaji ya kifamilia, mahitaji ya kiuchumi, mahitaji ya kiafya, maeneo yoyote ya kimaisha. Yeyote aliye na mahitaji ningependa nikuombee, na tuamini Bwana anapokuponya, maana yeye anaponya na anapigania watu wake. Katika jina la Yesu, kila roho ya ugonjwa iliyokamata msikilizaji na anayenitazama, ninaing'oa mahali ilipo katika jina la Yesu Kristo. Naamurisha kila maradhi, magonjwa, matatizo ya kimwili yakaachilie mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, na nena uponyaji, na nena kufunguliwa, na nena kukombolewa na kuhamishwa kutoka mahali pa mateso, uingie katika amani na uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Hata kwa sababu ya shida na changamoto za kifamilia, shida, changamoto za kiuchumi na hata kazi. Naomba Bwana, pigania watu wako na nena muujiza wako utendeke, makuu yatendeke katika maeneo ya kazi, katika nyumba ya mtu. Ninaamurisha kwamba familia hiyo ipiganiwe ni Kristo na iinuliwe ushindi ni Kristo katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wa kazi, pokea muujiza wa afya, pokea muujiza wa amani, pokea muujiza wa ushindi, maana kila jambo katika Kristo ni muujiza. Pokea kilicho chako kutoka kwa Kristo, maana yeye ndiye aliyekuagiza uvuke na tuvuke tuende upande mwingine. Pokea sifa Bwana Yesu, maana umefanya. Bariki watu wako na kuwaneemesha. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.